أيها الإخوة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Hakika ukisikia maneno ya Sheikh namna aliyotoa, kama wewe si mwanaume kusimama hapa inakuwa ngumu. Hiyo ni ukweli. Sheikh namna amefafanua neno ahli sunna, tena akafafanua jamaa. Kama ningelisema hapana, hii inatosha, lakini inatosha kusema ile mada hajaguza, lakini tayari ameguza. Mimi nitaenda kuleta tu mifano, kwa sababu Rasul sallam anatuambia inna asdaka alhadith kitabullah wa khayru hadi huda Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa sharru al-umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'atin wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fi an-nar. Anasema Bwana Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba ukitaka maneno ya ukweli fuata Qur'an, ukitaka mwongozo fuata mwongozo wa Bwana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ukiwacha mwongozo wa Qur'an na mwongozo wa Sunna, hapo moja kwa moja utaingia katika bid'a. Kwa hivyo ukitaka kuwa imara katika Uislamu, hii hadithi weka mbele, kila mara jiulize, hayo nayozungumza, hayo ambayo nafanya kwa Qur'an nitapata, yuko katika kitabu cha Mwenyezi Mungu? Kama hujui uliza. Ukipata hayo ibada yoyote au mara yoyote iko katika Qur'an, shika. Ukiuliza katika Sunna, shika. Kama hamna, wacha. Abdullah Mas'ud anasema ittabi'u wala tabtadi'u, fateni jameni, lakini muache uzushi, kwa sababu mwenye kuzusha anakuwa kama anaweka sharia. Almubtadi'u yani mushari'u. Allah subhanahu wa ta'ala anasema na yeye anasema. Kwa hivyo ukitazama sana watu ya bid'a, kila neno wanageuza. Rasul sallallahu alaihi wasallam akisema qulu la ilaha illa Allah tuflihun, man kana akhir kalamihi la ilaha illa Allah dakhala aljanna. Wao watakuja kupindua, kubadilisha, baada ya kusema wanaiweka nyimbo la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, Muhammadu Rasulullah, sa'altuka ya Rabbi bitaha wa haidari bifatimati zahra Husaini wa Jabiri. Lakini hao wamesema mseme la ilaha illa Allah, hawajawaambia jameni muimbe. Alafu watapindua hiyo la ilaha illa Allah, wakagawanya katika sehemu mbili. Sehemu ya mazishi ni sehemu ya furaha ya harusi. Kwa mazishi la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, Muhammadu Rasulullah. Hapo jua mtu amefariki. Hiyo la ilaha illa ya kilio. Tena ukipata hii nyingine, la ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Hii harusi sasa, na wajamaa wanabadilisha, yani dance kucheza, wao wanasema ni dhikri. Ukifanya hivi wanasema hapa nafanya dhikri, lakini kucheza ni mchezo. Hiyo ndiyo madhara ya bid'a ya kwanza, kwamba wanaambia fanya hivi, wao wanasema sisi tunafanya hivi. Hiyo mfano wa kwanza. Mfano wa pili, ni lazima kila Muislamu asome Qur'an, ni lazima. Na hapo natoa sauti kwamba wewe kama hujajua kusoma Qur'an mathalan, kusoma tu, hali yako ni mbaya. Kwanza kwenda usome Qur'an, wewe kama mzee, kijana, isipokuwa kichaa peke yake ndio sheria inawacha wewe usisome, ni lazima. Lakini kwa akili ni lazima ujue kusoma Qur'an upate faida yake. Lakini wenzetu wao wanasema hapana, wewe usome Qur'an, ukifa watakusanya watu kama hawa ama zaidi ya hapa. Kama Khurafi amekufa mkubwa, unaweza kuja zaidi ya hawa. Wakasema hawa wakisoma Yasini basi moja, basi wewe umefaulu. Huyu mjamaa anakataa kusoma Qur'an, alikuwa mzima. Sasa amefariki ama amekufa, kwa Kiswahili chetu cha juujuu. Nyinyi mkakuja mkasoma hikma, mkamwambia hizi zote thawabu zote sisi hatutaki, nataka huyu maiti achukue. Na wewe mwenye maiti akasema hii ni ukweli. Wao wote washeka wakubwa wakubwa na vilema vilema wanaweza kuja kusoma Qur'an halafu huyu akose kupata hizo thawabu? Hiyo ni urongo. Ukweli ni wewe mwenyewe usome Qur'ani alafu utapata thawabu. Anasema Bwana Muhammad sallallahu alaihi wasallam, man qaraa harfun min kitabillah falahu hasana wal hasanatu biashri amthaliha. Mwenye kusoma Qur'ani si mwenye kusomewa. Waswahili wanasema hivyo, mwenye kusomewa si mwenye kusomewa. Mwenye kusoma Qur'an harfu moja anapata hasana. Hasana kwa Kiswahili inabakia hasana, ama sivyo? Na hasana moja Allah analipa mara 10, yaani moja anapewa 10. Nani huyu? Mwenye kusoma ama mwenye kusomewa? Nataka jawabu yenu. Sasa maskini wewe wakakudanganya, wao wakasoma wakapata hii faida. Sikia tu, akasema mimi nasema siseme alif lam mim harfu moja, bali nasema alf harf wala harf wa mimu harf, yaani hapo napata 30. Nani anapata 30? Mwenye kusoma. Lakini hii madhara ya bid'a wanaambia wewe ndio unapata zote ni kwako, kwa sababu umeweka pesa ukapika pilau watu wakashiba, basi maneno kuishi. Kumbe hiyo si ukweli. Ukweli wewe ujisomee mwenyewe alafu upate thawabu. Hawa wanapata kheri mbili. Kheri ya kwanza wanashiba, ya pili thawabu wanapona, kwa sababu ndio wamesoma wenyewe wenyewe, wanaenda na thawabu zao na wamejaza vizuri, alhamdulillah. Ukifuata watu wa bid'a unaumia. Ukitaka kuumia wewe fuata bid'a. Wao wanapora kupora kila kitu, Akili yako wanapora, maisha yako yanaharibika, ibada zako mbovu. Alafu anaambia hapana, ukweli uko hapa, hawa ni mawahabi, hawa mwache. Kwa hivyo Ahlusunna mnaambia hayo maneno tufuate vizuri, tukitaka kufaulu katika dunia hii. Ya kwanza, kila Ahlusunna tujue kusoma dini yetu, tujifundishe dini yetu, tusome kitu gani? Ya kwanza atauhid, kwa sababu bid'a na shirki ni ndugu, wanatembea pamoja. Ukitaka kuwa mshiriku ni rahisi sana. Ile mfano zile nyimbo meanza nazo, salatuka ya rabbi bitwaha wa haidari. Unaona, anatoka hapa na nia mzuri, lakini mwisho anamtumbukiza katika shirki. Kwa hiyo kusoma tauhidi vizuri, huwezi kuanguka katika shirki wala huwezi kuanguka katika bid'a. Tauhidi hii tusome vipi? Hapo upande ule wanasema wana mahirizi ama hijab ama tarasimu. Tarasimu unajua zinafungwa. Sasa tarasimu hizo dawa yake ni hii. Ya kwanza, wewe soma hii neno ya la ilaha illa Allah vizuri, itakuchunga vizuri usianguke katika bid'a wala katika shirki. Soma ya kwanza, nkisema kusoma si muhadhara kama huu, na maanisha unapata kitabu na kalamu, ukae chini ya mwalimu afundisha maneno haya. Ya kwanza, lafzu ya la ilaha illa Allah, lafzu ya la ilaha illa Allah. Wengine anasema la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, ama la ilaha illa Allah. Wengi sana akisema la ilaha illa Allah, lafdhun uitamke vizuri, wewe utamke mbele ya shekhe la ilaha illa Allah, hakika sema hiyo mzuri. Okay, ukimaliza kutamka lazima ujue hayo maneno, lazima ujue hayo maneno ambayo umetamka, maana ya la ilaha illa Allah. Siwezi kufafanua zaidi kwa sababu wakati imenyuma. Utaenda kwa shekhe atakuelezea maneno ya la ilaha illa Allah maana yake, alafu na nguzo za la ilaha illa Allah zitakusaidia, kwa sababu ina nguzo yengine, masharti ya la ilaha illa Allah. Kwenda usome vizuri na mubtilatuha na vyenye kuharibu la ilaha illa Allah. Ukimeza hiyo tembe hiyo, insha Allah itakuwa kinga kubwa kwa katika bid'a na shirki. Ya mwisho kabisa, mimi sizungumze sana muda mrefu, kila mara yangu inakuwa mafupi, bora watu wameelewa. Kwa hivyo soma dini yako. Ya pili, soma hii Qur'an matnan, usichelewe useme miaka yangu mimi kipofu, mimi kiguru, mimi kiziwi, ataulira. Ndio wewe jua kusoma Qur'an wewe mwenyewe, isipokuwa mwendawazimu peke yake. Ukirudi soma Qur'an, soma kalima la ilaha illallah, Soma swala yako, itakusaidia uwezi kuanguka katika bid'a, kwa sababu bila kusoma na kufuata, baada ya swala, baada ya kusema astaghfirullah allahumma anta salam, shekhe anasema allahumma anta salam, wewe itikie amin. Unafikiri ni dua, kumbe hii si dua la mjamaa kuzia, yani upepo. Kwa hivyo tusome dini yetu, tuifuate, tuache kuzua katika dini insha Allah. Kalendeko mu Swahili olw'omunda olwewaffe bangambye nze wano nyini kikole omuyizi waffe seka waffe mulimu gwakola tembadde njogerako ngambye nti otaba musajja nnyo toyinza kuyimirira mu bigere bya musajja ono avudde wano. Yakoze research emalira ddala, tatadde mu kigambo kye neki era ogaa nti ogenda mukwata mistake talina byonna gundi yeyayogera, gundi yeyayogera. Naye olwokubanga bwe bityo bwe biba, yayogedde sunna, nze ne bampa bidaa. Mu bwangu obw'ekitalo ne mbagamba nti buli wobanga tewekutte ku sunna ojja kugwa mu bidaa. Bannabidaa batuusa ebintu.
Ngambye bannabidaa batuusa nnyo ebintu. Ekyokulabirako ekigambo la ilaha illallah, babagamba bakyogere bwogezi, naye bo bakiteeka mu nnyimba. Waliwo oluyimba oluziika.
Tahalili emu eyo eziika ate emu nekola ku mbaga. Kyekireeta ekyo nti bo bafuula owali sunna ne bateekawo bidaa. Obutabo ne bagamba kubanga dakika bampadde ntono.
Eddagala liri nti eddagala liri.